Tuketi. Ndugu yangu commissioner pamoja na viongozi wale wote ambao wamefika, mama balozi, balozi mwenyewe, viongozi wale wako. Kuna mmoja ambaye ako na jina kali sana ambaye anaitwa Magaki, eh? Mage Mage, eh? Pamoja na county commissioner wetu na timu yake yote ya security. Asante sana county commissioner kwa kupanga kazi ya serikali vizuri. Machifu wetu na assistant chief wale wamefika na viongozi wote na wananchi wa Kitui, Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Yesu ataiwe, Yesu ataiwe ĩngĩ. Asante sana. Kwa majina naitwa Geoffrey Ruku, mimi ndiye waziri wenu wa Public Service, Human Capital Development and Special Program katika taifa letu la Kenya. Niko na furaha sana kwa kuweza kufika hapa kwenu. Ni mahali mzuri, tumepata makaribisho ambao ni ya maajabu. Mimi nasema ni asante sana jameni kwa kupata makaribisho mzuri. Vilevile niseme nikiwa hapa, mimi niko nyumbani kwa sababu mimi nimetoka hapa tu ng'ambo ingine, ng'ambo ya Mbeere, na Mbeere imepakana na Kitui, na vile vile kuna watu wengi wa kutoka kona hii ambao wameoleka huko kwetu, na pia kuna wengi wameolewa huko kwetu wamekuja hapa kwenu. Mimi dada yangu ni mmoja ambaye ameolewa katika hii kijiji hii ya Kabati, hii ya Mutonguni, ni vile sijui ni wapi nikiwa hapa, niko na dada yangu ambaye ameolewa karibu tu hapa tu, ni vile nampigia simu, sijui yeye ni mwalimu achukui simu, nijue kijiji inaitwa nini haswa. Unajua? Ehe. Ah, kuja utuelezee vizuri. Ehe. Kijiji inaitwa nini? Kariani. Eh.
Mimi ni brother Kalonzo.
Huyu ni brother Kamanzu. How are you?
Fine, thank you.
Wena wana. Oh, Muna. Ah. Umekuwa mkubwa.
Eh, nimekuwa mkubwa.
Umerefuka, ulikuwa kijana mdogo sana.
Eh, nilikuwa mdogo wakati. Sasa nimekuwa kijana mkubwa.
Eh.
Eh,
Sasa si mnaona jameni? Si hapa ni nyumbani? Sasa brother yake yule mkubwa kwao ndiye ameoa my sister. Eh? Sasa nilikuwa najaribu kupigia Kimanzi. Kimanzi hachukui simu. Ndio niko na namba yake bado.
Tamwambia.
Eh, nimempigia mara kadhaa hachukui. Eh, sasa hapa niko nyumbani jameni. Si mnaona tuko watu moja. Asante sana Muna. Nashukuru. Na nitakupanga ukuwe chief. Eh? Kwa hiyo nikiwa na nyumbani ni wapi tu, ni mpaka wapi kutoka? Hmm? Ni mbali kutoka hapa? Na kilomita ngapi? Naweza amua nipitie hapo nyumbani. Nikitoka hapa. Nisalimie.
Tukienda na Lexus Sport, ni dakika 3, lakini tukienda ni za public ni dakika kama 10.
Eh, aliko na mpaka ndege naweza chukua ndege.
Ndege ni sekunde 5.
Asante. Eh, sasa si niko nyumbani jameni. Kwa hivyo ndio maana nilikuwa nasema ya kwamba sisi ni watu moja. Nikiwa hapa mimi niko nyumbani na nasema ni asante sana kwa makaribisho ambayo mmepata, na niseme yale ambaye wa viongozi.
Sema ni ya ukweli. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto inatia bidii, inapenda watu wa Kenya. Mheshimiwa Rais mwenyewe anahakikisha kwamba mambo yote ya Kenya inazingatiwa kwa njia iko sawasawa. Ni viongozi wote wa Ukambani waliweza kufika kwa ofisi na wakanielezea yale ambao wameongea na Mheshimiwa Rais, na mimi nikachukua jukumu nikaambia Rais, niko na timu kubwa ya viongozi wa Ukambani na komishna alikuwa mmoja wa viongozi, vile vile director wetu alikuwa mmoja wa viongozi ambao walifika kwa ofisi na wengine pia wabunge wa eneo tofauti katika Ukambani. Mimi
Namna hiyo mimi nikasema lazima itafanyika. Kwa hivyo mimi nimefika hapa kwa ruhusa na hisani ya kiongozi wetu wa taifa, na wakati nilikuwa nafika akaniambia nikifika niwasalimie sana. Mimi nataka kujua kama mnapokea salamu ya mheshimiwa kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Wacha nione wale wanapokea na mikono jameni, na mikono jameni, na mikono, na mikono, na mikono, na mikono. Vile vile nilimwelezea kiongozi wetu naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, kamwambia mimi nafika hapa kwa amri ya rais. Akaniambia vile vile nikifika nisalimie wananchi wa Kitui sana, na yeye pia anapakana na nyinyi hapa tu Baraka, si ndio hiyo? Unapokea salamu ya mheshimiwa kiongozi wetu naibu wa rais? Nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Kwa hivyo jamani, tumefika na ruhusa na idhini ya viongozi wetu wa taifa, na najua rais anatia bidii, anajikaza, anajituma na anapenda sana wananchi wote wa Kenya, anapenda sana wananchi wa Kitui. Sijui kama mnanielewa nyinyi. Anawapenda zaidi, na ndio maana serikali yake inahakikisha kwamba maendeleo inaendelea kona yote bila kuangalia misingi ya kisiasa. Na sisi kama mawaziri tutahudumia wananchi wa Kenya kwa wajibu ya katiba ya nchi yetu ya Kenya, tukihakikisha kwamba hakuna Mkenya anabaguliwa kwa dini, kwa rangi, kwa kisiasa ama kwa namna yoyote ile. Rais wetu ni kiongozi wa taifa yote, yule ambaye alimpigia kura na yule ambaye hakumpigia kura. Na ndiyo maana serikali inatafuta pesa ya kutengeneza mabarabara, na kuna barabara ingine ambayo imetengenezwa, barabara ya kutoka Kitui kwenda Kibwezi. Hiyo ni barabara ambayo imeisha, iko sawasawa, it is complete, inaenda magari na wananchi na wale wote wanatumia hiyo barabara wanatumia vizuri. Hiyo ni bidii, ni maono na ni mapenzi ya kiongozi wetu wa taifa. Kuna vile vile barabara ya kutoka kwa siku ikielekea Bondoni. Hiyo barabara pia inaendelea na serikali ya Mheshimiwa Rais. Vile vile kuna barabara ya Kandiwa ambao pesa yake inatafutwa, na tunasema ni asanti kwa msichana wenu balozi ambaye anafanya kazi kwa ukaribu na waziri wa mabarabara Mheshimiwa Chirchir, ili pesa ipatikane kutoka kwa serikali ya Uchina iweze kufika hapa kwenu Kitui, hiyo barabara ifanyiwe ukarabati. Jamani, si mnaona mkiwa na mtu ambaye ako kwa serikali na ambaye amesoma vizuri, ambaye amepewa kazi kubwa na serikali, anaangalia maneno, anahakikisha kwamba inarudi kwao nyumbani, si ndio hiyo? Akiangalia Kenya yote vile vile anakumbuka nyumbani, Ndio maana anatia bidii kuhakikisha hiyo pesa itapatikana ili hiyo barabara iweze kufanyika. Vile vile najua kuna pesa mingi ambazo serikali ya nchi yetu ya Kenya imekuwa na mpango na nchi ya China ya kuhakikisha kwamba all the TVETs in the Republic of Kenya are equipped, zinawekwa mitambo sawa sawa, lakini tunataka pia tuweke mipango West, tukuwe na TVET sawa sawa hapa Kitui West, ili vijana wa Kitui West wakitoka sekondari, wakitoka masomo ile ingine, wanaweza kwenda pale TVET wanasoma, wanahitimu, na siku hizi unaweza fanya kazi kona yote ya ulimwengu. Na wale vijana ambao wanapata skills tofauti in our TVET in the Republic of Kenya, serikali yetu kupitia uongozi wa kiongozi wetu wa taifa and the State Department for Diaspora imeweka mipango vile vijana wataweza kwenda kufanya kazi nchi za nje, ambao kwa mpango ambao inaitwa kazi majuu, na kwa sasa katika nchi za nje. Hiyo yote ni bidii ya Mheshimiwa Rais. Jameni, kuna wale ambao wamejitokeza juzi ati wanasema mpango ya SHA iko karibu kuanguka. Hao ndio wale wale tu walikuwa wanasema wakiwa katika serikali, wakiwa na cheo kubwa ya naibu wa rais, walikuwa wanasema ati wanaona giza. Watu ambao wana maono yoyote, mtu ambaye alikuwa anaangalia wananchi wa Ukambani anasema hao sio wananchi sawasawa, ati kwa sababu hawakupigia serikali kura. All Kenyans are equal under the constitution of our nation. Na huyo mtu alikuwa anasema maneno ya shares, huyo mtu ya Munyoro, huyo mtu ya Munyoro ndiye anasema ati SHA ati iko karibu kuanguka. Huwezi njua wewe, njua huko ndani ya serikali, huko nje kwa msitu, unajua gani vile serikali inapika kila siku? Inaonekana vile vile wewe umwelewi William Ruto sawa sawa. Mheshimiwa William Ruto, kiongozi wetu wa taifa, ni mtu ambaye anaweka mikakati na mipango yake sawa sawa kabla ya kuanza. Ndio unaona kwa sasa manyumba imemea kona yote ya taifa letu la Kenya. Affordable housing is the biggest project in each and every town in the Republic of Kenya, kufuatia ile mpango na maono rais wetu ameweka. Kwa hivyo huyu mtu ya hii mtu ya Wamunyoro, mtu ya roho chafu, mtu ya shares, mtu ya mitego, mtu ambaye aliiba mali ya bibi ya bwana yake, ya watoto ya bwana yake, mtu ambaye ako na tabia ingine ambaye atakutanja ni ajabu, ana tabia mbaya ya kushika watoto wadogo, wasichana wadogo wa miaka 21 na vile vile kuwatia mimba na kuwaua. Hiyo ndio ukweli ya maneno jameni, it is the truth. Mimi nilikuwa pale bungeni wakati tulikuwa tunafukuza hiyo mtu. Kwa hivyo tunaomba kiongozi wa area hii, kiongozi ambaye mnamjua, awache kuandamana na mtu ambaye tabia zake ni mbaya, mtu ambaye hana maono, mtu ambaye anadunisha kabila zingine za nchi bila kuzingatia misingi ya ama vile katiba yetu inasema. Article 10 of our constitution inasema the national values and principles of governance, protection of minority communities, ni katiba yetu inasema hivyo. Kwa hivyo mtu ambaye anasema kuna community ati na anafanya mkono namna hii, wengine ni wachache, waache wakae mbali, wasijumulishwe katika maendeleo ya taifa. Huyo mtu ndiye naona anatembea na kiongozi wa eneo hili. Jameni, tumuombee Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aweze kuona, atoke kwa huyo mtu ajiunge na serikali ili Hii area ya Ukambani iweze kupata maendeleo sawa sawa. Nimunzikezie, nimunzikezie neza. Eh? Nimunzikezie neza. Mwe ni muzeo mavinda onthe na rwa mwange kunenga tumindo. Twakwisa to mwitu wetu eva mwamutwaia na mutina nenge tumindo. Eh? Nimukunenga kasamo jingingisa umunthi oyu oyu tufungu. Eh? Eh? Nimukunenga kasamo tumeio la mwenge mwitu mwa musiaya takanene mbingi. Eh? Kikamba yangu inaeleka. Kwa hivyo jamani, mimi nasema ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais inazingatia mambo yote ya mwananchi wa Kenya. Tunaelewa ya kwamba kutakuwa na miezi kama 4 ili chakula iweze kupatikana kutoka kwa mashamba yetu. Ndio rais ameweka mikakati ya kutosha ya kuhakikisha tuko na chakula ya kutosha ya kulisha wananchi wa Garissa, wananchi wa Moyale, wananchi wa Kitui, wa Taita Taveta, wa Tana River na kona ile ingine yote ya Kenya, mahali ambapo hakuna chakula. Hiyo rais amehakikisha kwamba inafanyika, na mtu ambaye ako na bidii namna hiyo, mnasemanga mbiti ka ka mbiti ka mbiti ka ka. Mtu ambaye ako na mbiti ka ka sio mwingine ni Mheshimiwa William Samoei Ruto na serikali yake. Kwa hivyo jameni, huyo ni mtu wa kushika vizuri, wa kusema asanti, wa kumwinua na kuhakikisha kwamba 2027 ikifika, sisi zote watu ya Kitui tutaamuka bila kuzingatia ukabila, tuende tupigie Mheshimiwa William Samoei Ruto kura tena. Unakubaliana hiyo? Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Hebu nione two term ya Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa William Ruto. Vile vile jameni, tuko na viongozi ambao katika serikali ambao wanatia bidii, ambao wanahakikisha kwamba wanajua mahali kwa asali, mahali kwa maziwa, mahali iko maneno sawasawa. Watu ambao wanajua ya kwamba hauwezi acha ng'ombe ambayo inakamuliwa ukikimbia kwa ng'ombe ingine ambao hata haijapata ndama. Watu wanaelewa ng'ombe ile iko na maziwa ni serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na hao viongozi wamekaa hapa. Hao viongozi ambao wamekaa hapa, jameni, tuwaangalie kwa macho sawasawa. Huyu komishina huyu mumwangalie kwa macho sawasawa, juu anaelewa ya kwamba watu wanataka maendeleo, wanataka kushikiliwa na serikali yao. Kwa hivyo wale wako katika opposition, sio mbaya kuwa katika opposition, lakini wewe unakula vizuri, wewe umepewa insurance kubwa na serikali. Huyu kiongozi huyu amepewa maneno kubwa kubwa na serikali, magari kubwa ya serikali ndiyo anatembea nayo kwa ile kazi alifanya miaka ambayo iko hapo nyuma. Kwa nini hataki serikali ya Mheshimiwa William Ruto ikuwe supported na watu ya Kitui, watu ya Mwingi, watu ya kona hii ya Ukambani, ya kona ya Makueni na kona ile ingine na Machakos? Jamani, tutakaa ndani ya serikali? Tukae ndani ya serikali ama tukae nje? Tukae ndani ya serikali ama tukae nje? Hao wengine waende nyumbani, waende nyumbani, wakae nyumbani, Wamunyoro nyumbani, ehe ehe nyumbani, Matiang'i nyumbani, Wamunyoro nyumbani, Matiang'i nyumbani, Wamarwa nyumbani, hao wote nyumbani, ehe na ehe, hata yeye nyumbani, nyumbani. Hebu ni wale wanasema wakae nyumbani, si ndio hiyo jamani?
Kwani kuna makosa tukisema namna hiyo? Kwa hivyo iko muda Mheshimiwa William Ruto 2027 wakishikana na Profesa Kithure Kindiki waunde serikali tena ya 2027 2032, si ndio hiyo? Kwa hivyo kama Kalonzo Musyoka anataka hii maneno aingie ndani ya serikali, kama hataki 2032 tutaona vile utapangana na yeye na Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki akuwe rais wa jamhuri, maneno ikisonga namna hiyo, tukienda namna hiyo, si ndio hiyo? Ama namna gani? Athoni yakwa nimunthikiriritie, nimukunengera kanyamu nthie ngirishaga tondũ namunengere mwiritu na ndirona mukimbikirira kanyamu njarari. Eh? Nimukunengerwa riu nimuregua kimbere kiu kumbe arwambari na kimbere tu mukirerewa. Eh? Mwambari na kimbere mukirerewa koguo ngiarĩria kĩrĩtwa na gĩtana kĩregua nimwicuku kuga atia? Jameni, mimi nasema ni asante sana, ni asante sana kwa vile mmejitokeza, ni asante sana kwa vile mmeamua kushikilia serikali. Naomba tukae ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais anatia bidii, anajituma, anapenda wananchi wote wa Kenya, anahakikisha kwamba miradi yote ya Kenya inaendelea vizuri. Wale ambao wanasema ati SHA haifanyi kazi, tunawaambia shaitani ashindwe. Juu mimi nakaa katika baraza la mawaziri na najua ile mikakati serikali imetia ili kuhakikisha wale ni wadogo, wanyonge na matajiri wote wako na bima la afya ambayo inawashughulikia. Kwa hivyo msije mkadanganywa na matapeli ambao kazi yao ni kuamka kila siku kuchochea wananchi wa Kenya ati wakisema siasa ni fitina. Siasa sio fitina jameni, siasa sio fitina. Na hao watu wa fitina, wa roho chafu, wa kelele, wa mitego, wa mnyoro, hao wote walifika pale Mbeere North wakifikiria ati kura ya Mbeere North iko na kura ya mlima iko katika mifuko yao. Sisi tuliwafukuza asubuhi mapema. Mimi niliona Matiang'i pale, nikaona Kalonzo, nikaona wa Munyoro, nikaona sijui wa Marwa, wote walikuwa pale. Lakini wananchi wa Mbeere wakasema tunakaa ndani ya serikali, na yule ambaye tunatambua katika kona ya mlima anaitwa Rais William Ruto kama kiongozi wetu wa taifa. Ndiyo maana wakachagua mbunge wa chama ya UDA pale, tukasema hapo ni Wamlende, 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 mambo ikawa namna hiyo. Juzi tukakuwa na MCAs by election mbili, wao hawakupata hata kuwa na candidate, wakapata mmoja wa chama ya DP na ingine ya Mbasi, wakaenda huku wakisema ni one term, wakisema one term. Wananchi wa Mbeere tena wakaamuka asubuhi mapema, wakasema wanatambua William Ruto kama kiongozi wa taifa, wakampea MCAs wawili wakashinda asubuhi mapema. Kwa hivyo jameni, naomba nyinyi watu wa Kitui, jameni, mguzwe na roho, mguzwe na roho ya Mungu, muone William Ruto ndiye kiongozi wetu wa taifa na anapenda wananchi wa Kenya na anatia bidii, na ndiyo maana ametafuta sio mabarabara, sio affordable housing, sio mpango ya SHA, sio mambo ya elimu, vile vile akahakikisha kwamba mpaka chakula ya kwetu kwa mboma inapatikana na tuko nayo kwa sasa. Huyo si ni mtu ako na bidii jameni? Tutamuunga mkono. Ni tutam si tutam? Wacha nione tutam, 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 tutam. Asante sana, asante sana. Mimi naomba nifikishe hapo, niseme ni asante sana. Hii mpango County Commissioner na timu yako, mimi naomba hii chakula jameni, muichunge, muhakikishe kwamba inafikia wale ambao wanataka hii chakula, wale ambao ni wanyonge. Hii chakula si ya matajiri.
Hakuna mahali, hakuna matajiri. Hii siyo chakula ya kupea yule ambaye amefika na hii gari ambayo inaitwa Lexus. Huyu asipewe kitu, si ndio hiyo? Hii ni ya wananchi hawa wa kawaida, si ndio hiyo? Kwa hivyo mimi naomba ichungwe, ipatiane sawasawa. Hii siyo chakula ya kuuza, hii ni chakula ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto na inapaswa kuchungwa na ifikie kona zote. Na Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba maroli 4 ya chakula ikiwa imejaa imefika hapa. Kwa hivyo kuna chakula mingi ambayo inaweza pewa familia 12,000 na kila familia ipate kilo 10 ya chakula. Na nikiangalia wale ambao wako hapa hawezi fika 3,000, 2,000. Kwa hivyo inapaswa kupatianwa kwa familia 12,000 na kila familia kiwango kama kilo 10. Hii ni chakula ambayo imekutosha, na hiyo yote ni mapenzi, ni bidii, ni kujituma kwa rais wetu, kiongozi wetu wa taifa. Mimi nasema ni asante. Mungu awabariki. Mungu abariki taifa letu la Kenya, na Mungu abariki kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Asanteni sana. Thank you so much.